Sikiliza wasifu uliosomwa, umejieleza vizuri sana. Ni afisa, ni jenerali ambaye amefanya kazi nzuri sana, shughuli nyingi kwa ufanisi mkubwa, na alikuwa mtu wa kujituma sana, na alikuwa anapenda watu. Ni kiongozi aliyependwa na anapenda, nadhani ndio sababu akafanikiwa kwa yote mnayaona. Kwa hiyo mchango wake unaonekana, hayo yaliyosemwa, kusimamia ujenzi mbalimbali Mererani, magereza, Ikulu na kila mahala, na hata ndani ya JKT kwenyewe kule alikokuwa akifanyia kazi alikuwa anaacha alama. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasema alikuwa ni hodari, lakini huwa nawaambia alifuata nyayo za baba yake. Baba yake alikuwa jeshini na alikuwa kama alivyokuwa anajituma. Kwa hiyo marehemu Mbuge watamkumbuka kwa uchapakazi wake. Tuishie kusema hayo tu.
Nashukuru sana. Asante sana. Sawa baba, tunamkumbuka vipi Meja Jenerali?
Tunamkumbuka Meja Jenerali Mbuge kama mpiganaji hodari, mlinzi wa nchi yetu na mjenzi wa nchi yetu, na wasifa wake umeusikia. Amejenga kila mahali, amejenga Mererani, amejenga nyumba za jeshi la usalama, amejenga Ikulu. Kitu gani ambacho kimebaki? Kilichobakia ni kukumbuka tu na kumwomba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Ya, amefanya mpiganaji mzuri wa nchi yetu, mlinzi. Lakini ndio hivyo, dunia kuna mwanzo na kuna mwisho. Kwa hiyo tunasikitika, lakini tunasherehekea umri wake na kazi yake iliyotukuka. Yeah.
Wasifu wake unajieleza.
Jambo moja tu ni ule uthubutu. Alikuwa na uthubutu, na hilo tu ndo naloweza kulisema kwamba alikuwa na uthubutu na kujiamini kwamba anaweza kufanya kazi akipewa jukumu. Asante.
Unawaambia nini vijana leo hii wanapewa mamlaka viongozi serikalini, lakini katika majeshi yetu vijana ni wengi. Unawaambia nini kuhusu urithi wa mheshimiwa?
Ndio hiyo, kuchukua hilo la uthubutu kwamba wanaweza, na vijana ndo taifa kubwa. Asilimia 60 plus ni vijana, kwa hiyo wanaweza. Asante sana. Haya.